Yeah, all the way from Chamazi Complex Mbagala, tupo live kuletea matangazo ya moja kwa moja na maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu NBC Premier League ambao unakwenda kufanyika hapa hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 12 jioni. Leo ni siku ambayo bwana Tabora United lakini pia Yanga wanakwenda kuamua ni nani atakwenda kuchukua zile pointi tatu au watakwenda kugawana pointi moja moja. Hilo ni wao wenyewe wanakwenda kulijua au kulifanya kwa siku ya leo kuanzia majira ya saa 12 jioni. Kama unavyoona mazingira ni maandalizi mazima yanaendelea, shangwe ikiwa imetawala, lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vinaendelea kuhakikisha kwamba watu wanakuwa katika hali ya utulivu. Timu zote mbili zimekwisha kufika uwanjani. Kinachoendelea sasa hivi ni maandalizi ya mechi ambayo itakwenda kufanyika pale saa 12 kamili jioni. Lakini kabla ya mechi utapata interview mbili tatu na mashabiki wa timu zote mbili ikiwemo Tabora United pamoja na Yanga, bila kusahau wale watani wa jadi wa Young African, tunaongelea Simba Sports Club ambao utakwenda kusikia kutoka kwao. Walikuwa na mchezo siku ya jana dhidi ya KMC. Endelea kutazama Mbughi TV, tutakuwa tunakuletea. Hapa tupo na mshabiki kindakindaki kabisa wa Young African, atakwenda kutuambia nini matarajio yake kwa siku ya leo, mechi dhidi ya Tabora United. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa, pole na safari ndefu.
Mzuka.
Uko vyema?
Vyema vyema mwanangu, kama kawaida.
Yeah, nini matarajio yako kwenye mechi ya leo dhidi ya Tabora United?
Pointi tatu tu ndo tunazozitafuta hapa, hamna kitu kingine. Matarajio ni yale yale kwamba tunataka tushinde, tuweze kukaa kwenye msimamo msafi ambao uko juu. Watu wamesafisha, sisi tunakwenda kukaa, kwa sababu kufanya usafi kwenye juu ya kilele sio kazi yetu.
Ndio.
Kazi yetu sisi ni kukaa sehemu safi. Walisafisha wale Black Stars, sasa hivi wameenda kusafisha Ubwela. Kwa hiyo tunaamini Ubwela kwenye usafi wako vizuri. Tunaamini leo kile tunakikuta kisafi.
Okay.
So lazima tushinde ili twende pale juu tulipozoea sisi kukaa.
Unaonaje ushindani wa ligi ya msimu huu na msimu uliopita, umeongezeka au umepungua kwa namna moja au nyingine?
Ushindani ni ule ule kwa sababu ligi hii haijawahi kuwa rahisi. Ligi ni ngumu. Hata sisi tumedeserve kuchukua mara tatu mfululizo, ni kwamba sio kirahisi hivyo, yani kwamba tunachukua tu, ni kupambana alafu tunakuta tumechukua. Hata msimu huu ndio hivi, sisi tunafurahi kuona timu zinapambana kama tunavyopambana sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapopata ushindani sisi wananchi, na sisi ndio tunakuwa wanatustua kwamba hey, kumbe watu wanabadilika. Kwa hiyo timu nyingi zimebadilika kwa asilimia kubwa, nadhani kwa sababu ya uchumi, kila timu inajiweza sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana ushindani wa ligi ni mgumu. Kwa hiyo timu kama ikichukua ubingwa tuache kuzibeza, nadhani tuzisifie kwa sababu timu nyingi zinajiweza. Tumpongeze GSM naye amechangia kufanya ligi iwe ngumu sana kwa sababu timu nyingi amezithamini, zinapata hela ndefu ya kutosha. Kwa hakuna timu ambayo inaweza kwenda kumbabaisha timu wenzie.
Kinaashiria nini?
Hapa bwana, kwanza naanza na hili hapa. Hili hapa kwa ajili ya ushindi kama kawaida, labda timu ikipata ushindi au wakati timu inaendelea kushambulia. Alafu hii hapa hii ya kwenda kumkanda tunahisi inaitwa snipers. Kwa hiyo wakati akina AZIZ KI anashambulia na mimi huaga nalenga, wewe inamsukuma AZIZ KI kishaona kwamba ile shakokiwa naenda kumkanda mtu. Alafu hii hapa hii unaona kuna watu sana waga na tuloga. Hii nilikabidhiwa na babu. Babu waga anatabiria matokeo. Ila kutoka tumefungwa juzi na Azam, babu yangu kakasirika nafanya maombi. Azam FC ashuke kwenye ligi kuu, yanaporomoke msimu huu au msimu huu. Msimu uliopita salikamata nafasi ya pili. Sasa tunamlaani msimu huu aenda akakamate nafasi ya 8.
Mama, habari?
Salama.
Umeshindaje?
Salama, si wewe?
Salama. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Amina.
Bila shaka umekuja kutazama mechi ya Young African dhidi ya Tabora.
Ndiyo.
Wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Una matarajio gani na mechi ya siku ya leo?
Ushindi tu.
Magoli mangapi?
2 na kuendelea.
Leo umekuja kumuona nani hasa hasa, mchezaji gani leo unatamani afanye namna moja au nyingine?
Kome.
Kwa nini Pacome?
Nampenda tu.
Unampenda sana. Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Young African ambao wanazidi kuingia mahali hapa?
Waje tu kwa wingi tuwape sapoti timu yetu ipate ushindi basi.
Na mtani wako Simba unamwambiaje?
Au tunamshusha leo leo.
Masaa machache yajayo. Okay, asante sana.
Aya.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.